Tutazame ajenda ya maridhiano. Bila shaka amemsikia Samia Suluhu Hassan anasema kwamba mwaka huu 2026 serikali imejipanga kujenga au kurejesha umoja wa kitaifa nchini. Na katika kufanya hivyo hatua za kuunda tume ya maridhiano zimeanza kuchukuliwa. Samia anasema kwamba serikali itashirikiana na wadau wengine katika kukubaliana juu ya muundo wa tume, wajumbe wa tume, aina ya wajumbe, majukumu ya tume na muda wa tume kufanya kazi. Mwisho wa kunukuu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, leo na video ya leo ina hisia kubwa sana, kwa sababu kwanza, cha kwanza tuanze na maridhiano. Timu ya maridhiano iliyotengenezwa na Bi Samia. Bi Samia sasa hivi ameunda tume ya maridhiano ambayo kikweli miaka hii yote watu walikuwa wanatafuta hiyo nafasi ya kutengeneza timu ya maridhiano ilikosekana. Sasa kwa nini sasa hivi imeibuka na Bi Samia anasema yupo tayari? Kuna kitu gani? Ameambiwa kitu gani? Amepewa ushauri gani? Amesikia maneno gani? Kwa nini anakimbilia hii neno la maridhiano sasa hivi, na anaenda kufanya maridhiano na nani? Tujiulize maswali kati ya mimi na wewe. Akiwa anadai kuna tume ya maridhiano imetengenezwa na ipo tayari ifanye kazi na wao, yani anafanya maridhiano na nani? Wananchi? Kama ni raia wa kawaida, raia sasa hivi hawapo tayari na maridhiano. Raia sasa hivi wameng'ang'ania cha kudai, kwanza wanadai haki za hao watu waliokufa, miili yao iko wapi?
Habari wa Tanzania. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuendelea kuwa hai mwaka huu 2026. Leo naomba tutazame ajenda ya maridhiano. Bila shaka amemsikia Samia Suluhu Hassan anasema kwamba mwaka huu 2026 serikali imejipanga kujenga au kurejesha umoja wa kitaifa nchini. Na katika kufanya hivyo hatua za kuunda tume ya maridhiano zimeanza kuchukuliwa. Samia anasema kwamba serikali itashirikiana na wadau wengine katika kukubaliana juu ya muundo wa tume, wajumbe wa tume, aina ya wajumbe, majukumu ya tume na muda wa tume kufanya kazi. Mwisho wa kunukuu. Sasa hapa kuna baadhi ya mambo ya kuzingatia. La kwanza, Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mwenye akili ndogo kwa kiwango ambacho hata maneno ambayo yeye mwenyewe anazungumza hajui yana maana gani. Yaani pale Samia alipo, ukimuita ukamuuliza nini maana ya maridhiano hajui. Nini maana ya tume ya maridhiano hajui. Malengo ya maridhiano hajui. Nasema hajui kwa sababu sawa, huwezi kusema unataka maridhiano, unataka kuliponya taifa, na wakati wale wanaotuhumiwa kusababisha mauaji ya tarehe 29 bado unao madarakani, bado wanafanya kazi, bado hutaki kuwachukulia hatua. Umenipata? Hilo haliwezekani. Lakini pili, kauli za Samia Suluhu Hassan zinakinzana, sio mtu anayeweza kuaminika. Mfano, wakati anaapishwa Samia Suluhu Hassan alisema kwamba wale walioandamana, walioleta fujo wakati wa uchaguzi mkuu hawakuwa Watanzania. Wakati anaenda kuhutubia bunge, Samia anasema kwamba anawaomba wabunge wasimame wawaombee dua Watanzania waliopoteza maisha siku ya uchaguzi mkuu. Unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba wale walioandamana, walioleta fujo hawakuwa Watanzania, lakini waliouawa walikuwa Watanzania. Kauli hizo zinakinzana. Lakini pili, Samia wakati amewaita wazee wa Dar es Salaam, mnakumbuka aliwaambia nini? Alisema kwamba nguvu iliyotumika kuwakabili wale waliosababisha machafuzi, walioleta maandamano, nguvu zilizotumika kuwakabili, nguvu zilizotumika kusababisha mauaji zilikuwa sawa. Tena Samia akawaambia kwamba kama hamtaki watoto wenu wavunjwe miguu, kwa nini mnawaruhusu watoke? Kwa nini mnawaruhusu waandamane? Sasa kauli za namna hii sio kauli za mtu anayependa mshikamano, sio kauli za mtu anayependa maridhiano. Umenipata Watanzania? Sasa tutazame kipengele cha pili. Samia anasema kwamba serikali itashirikiana na wadau wote katika kukubaliana juu ya muundo wa tume. Sasa hapa kuna mambo makubwa matatu. Sasa hapa naomba wasomi na mawakili mnisikilize kwa makini. Maana yake kutakuwa na makundi matatu. Kwanza kutakuwa na kundi la serikali, watu watakaowakilisha serikali. Kutakuwa na kundi la wadau. Kundi la serikali na kundi la wadau ndio wataunda tume. Umenipata hapo? Sasa hapa kwanza we need to define, yani lazima tutafsiri upya nini maana ya serikali kwa muktadha wa maridhiano. Sasa kwa muktadha wa maridhiano, serikali maana yake kwanza, rais, makamu wa rais, Waziri mkuu, wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mashirika, idara na wakala wa serikali zote, wote hao ni watu wa serikali. Pili, serikali maana yake wabunge wote. Wabunge wote lazima wawe upande wa serikali, wasije wakatuchanganya kwenye upande wa wadau, kwa sababu hakuna mbunge hata mmoja ambaye anapinga uchaguzi, ambaye analaani mauaji. Mahakama upande wa serikali, sawa? Aya, lakini pili, serikali maana yake nini? Viongozi wote wa dini waliokuwa wanaiunga serikali lazima wakae upande wa serikali. Mfano mashehe wa BAKWATA, kiongozi kama Mwamposa, Kuhani Musa na viongozi wa aina hiyo wote lazima wawe upande wa serikali, msiye mkawachanganya kwenye upande wa wadau huku. Umeelewa ndugu zangu wa Tanzania? Sasa nini maana ya wadau? Kwa bila shaka mmeshaona serikali ni watu wote ambao wanakubaliana na ule mchakato wao, wanaona ni halali, hao wote wakae upande wa serikali. Sasa kwenye upande wa wadau lazima tukubaliane nini maana ya wadau. Wadau ni watu ambao kwanza wanakataa, hawakubaliani na mchakato wote uliowezesha serikali ya Samia kupata madaraka. Hao ndio wadau, wale wote ambao hawakubaliani na wameonekana wakipinga hadharani, hao wanaingia kwenye kundi la wadau. Kwenye upande wa wadau asiwepo mwanasiasa ambaye tunasema ni kama sigara kali. Yaani sigara kali ukiiwasha mbele inawaka, nyuma inawaka. Mwanasiasa wa namna hiyo asiwepo. Mwanasiasa kama Zitto Kabwe asiwepo, kwa sababu Zitto Kabwe ana conflict of interest. Kwenye upande wa serikali yupo, kwenye upande wa wadau yupo. Kwa hiyo kwenye upande wa wadau Zitto Kabwe asiwepo. Mmenipata wa Tanzania? Sasa kwa hiyo tunaona serikali na wadau ndio watashirikiana kuunda tume ya maridhiano. Sasa ina maana kwamba unaweza kuwa mwakilishi wa serikali lakini usiwepo kwenye tume ya maridhiano. Unaweza kuwa mwakilishi wa wadau na usiwepo kwenye tume ya maridhiano. Sasa mimi naomba nipendekeze baadhi ya wajumbe wa maridhiano. Baadhi. Wa kwanza, mimi natamani awepo Mzee Sinde Joseph Warioba. Sawa, eh? Awepo Profesa Issa Shivji, awepo pia wakili msomi Mwabukusi, sawa? Kwenye upande wa vyama vya siasa hapa pia tuwe makini. Vyama vya siasa Tanzania vipo 18, sawa? Ukikitoa CCM vinabaki vyama vya siasa 17. Kwenye vile vyama vya siasa 17, vyama vya siasa ambavyo ni vya upinzani ni vitatu tu. Cha kwanza Chadema, CUF, ACT Wazalendo. Vile vyama vingine vyote sijui Chauma, wakae upande wa serikali, wasije wakatuchanganya huku kwenye upande wa wadau. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kwenye upande wa wajumbe mimi napendekeza awepo Profesa Issa Shivji, Sinde Warioba, Mwabukusi. Kwenye upande wa ACT Wazalendo anaweza akaenda kama ni Luhaga Mpina au yule wakili Mbareke, sawa. Kwenye upande wa Chadema aende mwenyewe Tundu Lissu. Tundu Antipas Lissu wakili atolewe gerezani, ashiriki, awepo kwenye tume ya maridhiano, sawa. Kwenye upande wa viongozi wa dini anaweza akawepo Shehe Issa Ponda, sawa, Dr. Josephat Gwajima, Dr. Chazi Kitima, mmenipata, na watu wa aina hiyo. Kwenye upande wa asasi za kiraia mnaweza kuwaza wenyewe. Mimi nimejaribu kutoa mapendekezo. Ndugu zangu, maoni hayapigwi mawe. Mjue.